Tuketi basi, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo tena zimetuleta nyumbani mwako siku hii ya leo. Ukampe kila mmoja kibali cha kuweza kulisikia neno hili na tena akapata kuelewa nalo. Asante kwa sababu hatimaye tumalizapo na kusikia, Baba, tunajua tunakwenda kupata faida katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho kupepetwa na shetani. Kupepetwa na shetani. Neno la msingi katika Luka sura 22 mstari wa 31. Luka 22 na mstari wa 31. Tunaona hapo Yesu akimwambia Simoni Petro, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yesu Kristo alikuwa anamwambia Simoni hapa na wanafunzi wake kwa ujumla jinsi ambavyo alikuwa na ufahamu na alikuwa anajua shetani kazi yake ni kwenda kinyume na watu wa Mungu, kwenda kinyume na kazi ya Mungu, kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu au ufalme wa Mungu. Na kwa uzoefu aliyokuwa nao akamwambia Simoni, shetani anawataka ninyi, anawataka. Na katika kuwataka ninyi, nia yake apate kuwapepeta kama vile ngano. Biblia inaeleza jinsi ambavyo hatupaswi kuwa watu ambao hatuzijui fikra za shetani. Kuto kujua, kuto kufahamu, tayari vita hiyo unakuwa umeshindwa kama haumjui adui yako, hujui nia yake, hujui uwezo wake na kusudi lake. Ihesabu vita namna hiyo kwamba tayari umekwisha kushindwa, kwa sababu adui yeye tayari alishakuwa na taarifa zako, alishajua mambo yako na alishapanga mambo yake na atakushinda tu. Sasa maandiko yanasema wala sisi tusije tukakosa kuzijua fikra zake adui. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutushinda ikiwa hatuzijui fikra zake, hatujui mbinu zake, hatuyajui mawazo yake, anatuwazia nini, hatujui njia anazotumia, mipango, vita anavyovipanga, ushindani, vikwazo, vizuizi. Kuto kujua, kama jinsi ambavyo watu wengi hawajui. Umeshashindwa hiyo vita. Huwezi kwenda katika vita na kupigana vita vya adui usiyemjua, wala hujui mawazo yake, wala hujui nia yake, wala mipango yake. Hiyo vita umekwisha kushinda. Sasa Yesu anamjua shetani, anayajua mawazo ya adui siku zote, kwamba ni ya kuharibu, ya kuchinja, ya kuiba. Anajua wakati wote kwamba shetani anawataka au anawatafuta watu wa Mungu apate kuwapepeta. Kwa nini anataka kuwapepeta watu wa Mungu? Kwa nini? Kabla ya neno hilo, Mistari michache ya nyuma yake hapo katika Luka sura ya 22, kabla ya mstari huo wa 31, mstari wa 28 mpaka wa 30, Luka 22. Yesu alielezea hapo kabla juu ya mawazo na mipango ambayo adui alikuwa na wawaza. Luka 22 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 30. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Ndipo anamgeukia Simoni sasa, mstari wa 31, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Aha. Kumbe adui anajua kwamba Yesu amewawekea wanafunzi wake ufalme ili wapate kuingia katika ufalme wake Mungu, mahala ambapo watakaa milele na milele. Yesu anasema kwamba mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu na kuketi katika viti vya enzi huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Adui analijua hili kwamba hawa wanafunzi wa Yesu hatimaye Yesu amewawekea ufalme, mahala ambapo wao nao watakwenda. Maana pale alipo Yesu ndipo watakapokuwako pia na wanafunzi wake. Sasa shetani anatafuta kuwapepeta wanafunzi ili kusudi hilo lisitimie, ili mpango huu ambao Mungu ameuweka, Yesu ameuweka, kwamba wale wote waliomwamini hatimaye wataingia katika ufalme wake, ataketi nao pamoja katika meza na kula na kunywa na kushangilia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wameshinda, wameingia. Kwa hiyo adui anakuja na mikakati yake ya kuhakikisha kwamba anawapepeta wote waliomwamini Kristo, wanafunzi wa Yesu, ili washindwe kuingia, wasiweze, pamoja na mambo mengine mengi ambayo amekusudia kwamba hao wanafunzi wasiendelee kumwamini Yesu, hao wanafunzi wasiendelee kumtumikia na mambo mengi kama hayo. Kwa hiyo adui, Biblia inasema kwamba amekusudia kuwapepeta. Maana yake ni kwamba alikuwa amekusudia kuwaletea vizuizi, kuwaletea majaribu, kufanya vita, kuleta ushindani. Anapanga mbinu mbalimbali na mawazo mbalimbali, na hiyo yote ni kuwafanya wanafunzi wa Yesu hatimaye wasiweze kufanikiwa katika lile ambalo wamelikusudia. Sasa mstari wa 32 hapo hapo Luka 22 mstari wa 32, baada ya Yesu kumwambia Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Mstari wa 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, na utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Maana yake nini? Maana yake nini? Yesu hapa alikuwa anamwambia Petro kwamba shetani anatafuta kuwapepeta, anatafuta kuwatoa ninyi kwenye imani.
Lakini nimekuombea wewe. Anatafuta, anafanya mbinu mbalimbali, ana mipango mbalimbali ambayo makusudi yake ni kuwatoa ninyi kwenye imani, imani yenu ipate kutindika, lakini nimekuombea wewe. Kwa hiyo hapa Yesu anatufundisha kwamba jawabu la kupepetwa na imani isitindike ni maombi. Ndio maana yake, ndio maana yake kwamba shetani atakuja kuwapepeta, atawapepeta, lakini nimekuombea wewe, nimekuombea Simon, hata kama shetani atakupepeta, imani yako haitatindika. Na baada ya hapo uwaimarishe na ndugu zako. Haleluya, haleluya, haleluya! Huu ni ufunuo mkubwa sana ambao kanisa la Mungu leo tunatakiwa si tu kufahamu, lakini tuishi. Tuishi. Imani zinapepetwa na Mungu anaruhusu imani zipepetwe. Mungu anaruhusu majaribu, shetani aje aipepete imani ili sasa na ifahamike imani hiyo ijipatie sifa, Mungu ajipatie utukufu, na tena kuwa na heshima kwa mtu yule ambaye imani yake haijatindika, ijapokuwa amepepetwa, ijapokuwa amekutana na majaribu, ijapokuwa amekutana na misiba, amekutana na mambo magumu. Shetani alifanya hila na mbinu na majaribu ya kila namna ya kumtoa mtu huyu katika imani, ya kumtoa mtu huyu katika utumishi, ya kumtoa mtu huyu asiendelee katika wokovu. Lakini kwa sababu mtu huyu imani yake haikutindika, mtu huyu hatimaye atajipatia heshima, utukufu na sifa mbele za Bwana kama ilivyokuwa kwake Ayubu na watakatifu wengine katika jina la Yesu. Utaweza kuona jinsi ambavyo imani yetu inajaribiwa na Mungu anaruhusu imani ijaribiwe, na lazima ujue kwamba utajaribiwa. Sasa utakapojaribiwa wakati huna nguvu za kiroho, huna msingi wa maombi, imani yako haikujengwa juu ya mwamba, utakapopepetwa utapepetwa kama ngano, kama ngano, na utaishia kama vile zinavyoishia zile pumba ambazo zinapepetwa na kutupwa nje na zinapotea. Ndivyo inavyotokea kwa watu wengi, kwa sababu wanakuwa watu hawajajengwa juu ya msingi wa imani yetu ambayo huwezi kutikisa, na msingi huo ni maombi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo hatimaye mtu ambaye imani yake imepepetwa, lakini bado imani hiyo haikutindika, ameendelea na imani, amesimama katika imani, bado ameendelea kumpenda Mungu. Mtu huyo sasa imani hiyo imekuwa imejaribiwa zaidi ya jinsi dhahabu inavyojaribiwa katika moto, ikaonekana yenye thamani. Na ndivyo mtu huyo ambaye amejaribiwa na kupepetwa, lakini bado ameshinda, ndivyo anavyojipatia mtu huyo sifa na utukufu Na heshima. Ndio maana kuna taji mbalimbali ambazo watakaoshinda watakuwa wamepewa. Ndio maana kuna sherehe itakayofanyika ya mwana-kondoo kwa ajili ya watu wote watakaoshinda, watapewa vitu vingi sana. Ni kwa sababu shetani aliruhusiwa kuwapepeta watu hawa, lakini imani zao hazikutindika katika jina la Yesu. Sikiliza, kujaribiwa ni lazima. Mungu anaruhusu majaribu. Mungu anamruhusu shetani atupepete ili imani yako, imani yangu, imani yetu iliyojengwa juu ya Kristo Yesu ijipatie sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen. Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe, haikuwa bahati mbaya. Angalia kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza mstari ule, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona jinsi ambavyo Ayubu anavyojipatia sifa na utukufu na heshima mbele za Mungu kwa sababu ya imani yake aliyonayo. Aha. Mungu anaweza yoyote. Sasa baada ya hapo ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umejibarikia, nayo mali yake imeongezeka sana. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako. Anaruhusiwa hapo. Yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaruhusiwa kwenda kumpepeta Ayubu. Amen. Kwenda kumpepeta Ayubu ili ipate kujulikana imani aliyo nayo Ayubu ni imani ya kweli, ni imani ya kweli, au Ayubu imani yake imejengwa juu ya mafanikio aliyo nayo, na ya kwamba mafanikio hayo yakiondoka atamkufuru Mungu. Sikia Shetani anavyosema, yagusa aliyo nayo uone kama Ayubu hajakukufuru. Hiyo nayo ni hoja. Na sasa haiwi tu kwa Ayubu, hili ni kwa kila mtu ambaye anasema amemwamini Yesu. Yeyote yule ambaye anasema anampenda Yesu. Shetani huwa anajenga hoja kwa Mungu, huyu upendo wake na imani yake hamna lolote, ni kwa sababu tu ana afya. Gusa afya yake huyu, atakukufuru. Gusa kazi yake, atakukufuru. Gusa alivyo navyo uone kama ataendelea na imani huyu. Huyu huyu atakukufuru, hataendelea na wokovu huyu. Yuko namna hii, anaimbaimba, anafurahi, anahubiri, ni kwa sababu amefanikiwa. Gusa alivyo navyo. Sasa Mungu anaruhusu kwamba nenda, nenda kampepete, kampepete huyu mwanangu, alafu tuone itakuwaje. Sasa hapo ndio kwenye kazi, maana taarifa hiyo wewe huna, kama jinsi ambavyo Ayubu hakuwa na hiyo taarifa. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Mungu na nani? Na Shetani. Ayubu hajui lolote.
Lakini tunajua kilichofuata baada ya hapo, mambo yaliyompata Ayubu tunayajua, si ndio? Mambo mabaya mabaya mabaya, hata kusimulia inatisha. Kwa siku moja mambo yaliyopata Ayubu ni neema tu ya Mungu. Nafikiri Ayubu alikuwa ni mwombaji sana, maana haya yaliyotokea, na kweli hakumkufuru Mungu, imani yake haikutindika, sio jambo la kawaida. Wengi kwa mambo madogo madogo sana na mambo mepesi sana, imani zetu zinatindika. Kipepeto kidogo tu, bwana, kwanza mimi basi kanisani siendi, kwanza na wokovu wenyewe naacha. Kama huyu Mungu kweli ananipenda kweli, Mungu ananipenda, kwa nini ameyaruhusu haya? Kwa nini haya ameyapata? Wewe katika imani hii tuliyo nayo, ndio maana tunahesabiwa kuwa ni washindi, au ndio maana tunaambiwa kwamba tunakushinda na zaidi ya kushinda. Lazima shetani aachiliwe, aipepete imani yetu ili ionekane ni yenye sifa na utukufu na heshima, au la sivyo upande wa pili inakuwa ni aibu katika jina la Yesu. Ndio maana wewe kama ni mtu wa Mungu lazima ujue, lazima ufahamu mambo haya hayatokei kwa bahati mbaya. Lazima tujae maarifa, tujae ufahamu, tuwe watu tulio tayari, tujue kwamba katika imani hii tulio nayo kuna kupepetwa, kuna kujaribiwa, lakini lazima tuyashinde hayo majaribu. Lazima tushinde majaribu hayo katika jina la Yesu. Sikiliza, Yesu mwenyewe alijaribiwa na haikuwa bahati mbaya, maana huyu ndiye kiongozi wetu, huyu ndio mwanzilishi wa imani tuliyo nayo. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe alimchukua akampeleka nyikani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Na vivyo hivyo jua na wewe utachukuliwa, na huenda umeshachukuliwa au hujachukuliwa sijui, lakini ujue hiyo ratiba ipo ya kuchukuliwa na kupelekwa nyikani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Lazima ulijue hilo. Na sasa je, itakapofika zamu yako, zamu yangu, inakuwaje? Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Alipandishwa na nani? Na nani? Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Unaweza kuona. Kwa hiyo ilikuwa ni ruhusa imetolewa kwa sababu ni mpango wa Mungu ili imani uliyo nayo iipatie sifa na utukufu na heshima. Lazima imani hiyo ishinde, lazima ushinde. Kwa hiyo Yesu anapelekwa hapa, anajaribiwa, anajaribiwa. Na ilikuwa hivyo, akajaribiwa, na tunajua jinsi ambavyo shetani hakufanikiwa katika hiyo. Angalia Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ni tukio lile lile ambalo Yesu alijaribiwa. Mungu alitoa ruhusa Yesu ajaribiwe na Ibilisi. Lakini utaona katika maandiko mahali hapa Biblia inasema kwamba Yesu hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu anakwenda kujaribiwa wakati amejaa tayari nguvu za Mungu. Hakuwa ameenda kujaribiwa wakati ni mchovu au alikuwa na maisha ya uchovu uchovu. Hapana, alikuwa amejaa nguvu. Kwa hiyo Ibilisi alipokwenda kumjaribu Yesu hakufanikiwa. Hakufanikiwa. Na kulikuwa na mlolongo hapa majaribu, mara sijui anamwambia sijui abadilishe mawe kwa mkate, akamchukua wakati mwingine akampeleka kwenye kinara, akamuonyesha fahari ya ulimwengu, akamwambia yeyote ukikubali kunisujudia nitakupa wewe yako. Jaribu la mali hilo. Utaweza kuona hapa kuna mambo mbalimbali, majaribu mbalimbali ambayo yaliendelea hapa, lakini Biblia inasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Luka sura ya 4 mstari wa 13. Luka sura ya 4 na mstari ule wa 13. Basi alipomaliza kila jaribu, maana hapo kulikuwa na majaribu kadhaa. Alipopeleka kujaribiwa nyikani, hakukuwa na jaribu moja, yalikuwa ni majaribu mengi. Hili limeshindikana na kuja laina nyingine, hili limeshindwa, analetewa laina nyingine. La kwanza ilikuwa ni njaa. Njaa maana nini? Adui huwa anatusubiri wakati tukiwa na njaa. Hili ni eneo ambalo ni rahisi sana mtu kupepetwa njaa. Akasubiri Yesu alipokuwa na njaa, akaja akamwambia, geuza mawe haya yawe mikate ule. Sio na njaa, geuza haya mawe. Na ndivyo shetani alipokuja tukiwa na njaa, anakwambia una njaa, si uibe tu hizo hela ukale. Kwanza Mungu anajua una njaa, chukua hizo pesa za watu, hebu iba, hebu pokea rushwa, una njaa, utakufa. Yesu alijaribu kupepetwa kwenye eneo hilo la chakula, alishinda. Amen. Hakukubali, alijua kwamba hapa huu ni mpango wa kunipepeta kupitia katika chakula, njaa. Na leo kwa sababu ya njaa watu wengi sana wanamtenda Mungu dhambi. Maana ni wakati ambao adui atakuja kwa sababu una njaa, na itakuwa rahisi sana mtu kushawishika kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Biblia hapa inasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Alikwenda zake kwa muda. Majaribu hayaishi. Wewe sema sasa nimemaliza majaribu yote sasa na nini nimeshapita, sasa niko free. Alimwacha akaenda zake kwa muda, akaenda kujipanga upya, akaenda kujiuliza kwamba nimeshindwa namna gani katika majaribu haya ambayo nimeyaleta, nimeshindwaje hapa? Na ndivyo ilivyo. Bado tukishinda jaribu moja haimaanishi kwamba majaribu yameisha. Bado yako na mengine yanatusubiri mbele ya safari. Shetani huwa hakati tamaa kutupepeta, lakini kama jinsi ambavyo Yesu alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo sababu ya kushinda kwake. Kwa namna hiyo hiyo, ndugu yangu mpendwa, kama hujajaa nguvu za Mungu ambazo zinapatikana kwa njia ya maombi, huwezi kushinda majaribu haya. Huwezi. Imani yako haitajipatia sifa, Imani uliyo nayo haijatapatia utukufu wala hutapata heshima, sababu utapepetwa. Utapepetwa. Na wengi wanapepetwa, hasa nyakati tulizo nazo. Watu wanapepetwa kama ngano. Kwa nini? Tunakwepa gharama ya maombi. Mimi nakwambia hakuna mtu anayeweza kushinda kwa nguvu zake mwenyewe. Tunauhitaji sana msaada wa Mungu na nguvu za Mungu za kuweza kumshinda Ibilisi. Kwa nguvu zetu hakuna mtu anaweza. Kwa hiyo tunapokuwa na watu ambao hawaombi, yani ni wazi kwamba tuna watu ambao wanapepeta sana kwenye maisha yao na watu ambao wanaanguka sana katika maisha yao, hawana nguvu za Mungu, hawana uwezo, hawana neema. Ni wazi watu wengi watakuwa wanapepetwa hata kama wanakuja kanisani, lakini itakuwa ni kusanyiko la watu ambao wanakuja na wanapepetwa, wamepepetwa, wamemalizwa, hawana sifa yoyote katika imani, hakuna utukufu wa Mungu wala heshima, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na nguvu hizi za adui pasipo maombi. Huo ni uongo, ni uongo. Kwa hiyo mtu haombi, kanisa haliombi, halina maombi, hakuna maombi, sio kitu cha kutafuta tafuta, ni jambo lililo dhahiri, lililo wazi. Patakuwa pamejaa watu wanaoanguka katika majaribu kila siku, kila siku. Ni watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu kwa sababu hawajui ni jinsi gani ya kusimama na kuhakikisha kwamba imani tuliyo nayo haitindiki katika jina la Yesu. Paulo mtume, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia sana kufanya ishara na miujiza na maajabu, hata kufufua wafu. Amehubiri Injili, ameandika nyaraka mbalimbali kwenye Agano Jipya, karibu nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo mtume. Unapoona mtu anatumika namna hiyo, ujue mtu huyu katika utumishi wake amepita katika majaribu mengi makubwa mazito. Kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo inakuwa juu yako katika kutumika, ndivyo pia adui anavyohangaika sana kutafuta kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ili igeuke kuwa aibu yako. Ndio maana huwezi kumtumikia Mungu kwa mafanikio na kwa masafa marefu na kwa ushindi kubwa na kwa utukufu ikiwa unakwepa maombi. Yaani itakuja kuwa aibu. Ni kweli tunamtumikia Mungu, tunampenda Mungu, lakini hakuna, itakuja kuwa aibu. Maana mjaribu atakapokuja, anguko lako litakuwa ni kubwa la aibu. Hakuna namna ambayo tunaweza kukwepa kuomba halafu tukadhani ya kwamba tutatembea katika nguvu za Mungu. Haiwezekani. Amen. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17 mpaka 19. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Hapo ni Paulo mtume anatoa habari zake. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote. Sikiliza Paulo mtume, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi. Kwa machozi, maombi. Anazungumzia maombi hapo, na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Alipatwa na majaribu mengi. Sehemu nyingine anaelezea jinsi ambavyo alipigwa mawe karibu ya kufa, kupigwa kwa bakora, alivunjikiwa na majahazi. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa na njaa muda mrefu. Ilikuwa ni kujaribiwa kwa imani na utumishi aliyokuwa nao. Ukiona utukufu wa Mungu ulio mkubwa, ujue nyuma yake kuna majaribu makubwa. Amen. Ndio maana Yesu akamwambia Simoni Petro, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Hakuna namna ambayo imani inaweza kudumu katika uaminifu, tukadumu katika imani pasipo kutetereka, wala tusihuzunishwe, wala tusirudi nyuma, wala tusimnung'unikie Mungu au kumlaumu Mungu. Lazima mtu huyo ajae maombi. Amen. Lazima kujaa maombi. Ndio maana Yesu katika mafundisho ambayo aliwafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha kuomba, na katika kuomba akawafundisha kwamba ombeni ya kwamba msiingie majaribuni. Ombeni. Alikuwa anawafundisha kitu ambacho alikuwa anajua kwamba hawa wameniamini, lazima mjaribu atakuja kuwajaribu na kuwapepeta. Sasa wasipoomba watapepetwa, watapotea, watarudi nyuma, imani zitatindika, wataacha imani. Akawafundisha namna hiyo. Mathayo sura la 6 mstari wa 9 alafu mstari wa 13. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 alafu mstari wa 13. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kuna mambo mengine anafundisha hapo, lakini mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Ni sehemu ya maombi ya mtu aliyemwamini Kristo. Ni sehemu ambayo inatakiwa kuwa maisha yetu ya siku zote. Lazima tuwe ni watu ambao tunaomba Mungu atuokoe na yule mwovu, asitutie majaribuni. Majaribu yatakuja na lazima yaje, lakini tunatakiwa kuyashinda majaribu. Tunatakiwa kupita katika majaribu na kutokea upande wa pili tukiwa salama katika jina la Yesu. Wengi wanapoingia katika majaribu hawavuki ng'ambo ya pili, wanazama kwenye majaribu, wanaishia ndani ya majaribu kwa sababu ya kukosa nguvu za Mungu. Kukosa nguvu za Mungu. Hakuna namna ambayo tunaweza kushinda majaribu bila maombi. Angalia kwa mfano, wakati ule muda mfupi kabla Yesu hajakamatwa na kusulubiwa, yeye alikuwa anajua, yeye alifahamu kwamba wakati wake umefika, liko jaribu linalokuja mbele yake, atakamatwa. Akikamatwa atasulibiwa, akisulibiwa nia ni kumuua, nia ni kumuua. Na Mungu alimtuma Yesu hivyo kwamba hana budi kwenda kuwaokoa wanadamu, na itampasa kupita katika maumivu hayo na kifo hicho na mateso hayo. Alikuwa anajua, alikuwa ametumwa hivyo. Ndio maana akawa anawaambia wanafunzi wake kwamba atakamatwa na wenye dhambi, atateswa, atakufa, alafu atafufuka. Alikuwa anawaambia. Lakini ulipokaribia wakati ule, saa chache kabla, Kwa sababu ilikuwa ni jaribu zito sana, alikuwa anatakiwa apite katika jaribu hilo na ashinde. Ashinde katika mateso. Akajua kwamba hawezi yeye mwenyewe, alikuwa anahitaji msaada wa kupita katika hayo majaribu. Ndipo alipochukua wanafunzi wake akaenda nao katika bustani ya Getsemane kwenda kuomba. Akaomba sana usiku ule, akaomba sana, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe, kama utakavyo. Akaomba, akaomba, na akawaambia wanafunzi wake kwamba nafsi yake imehuzunika sana, ana kiasi cha kufa. Sasa inakuwaje? Kumbuka wakati walichukua hali ya kibinadamu, na kama mwanadamu angeweza kabisa kumkana Mungu au kumkufuru Mungu kwa ajili ya yale mateso na maumivu aliyopata na nguvu ile ya mauti iliyomkabili. Kwa kuwa alichukua asili ya mwanadamu, angeweza kabisa kunung'unika na akafanya dhambi na akalalamika kwa nini amepata hayo. Lakini alijua kwamba jaribu lile lilikuwa linahitaji nguvu ya Mungu, akatenga muda wa kuomba. Angalia Mathayo sura 26, Mathayo sura 26 mstari wa 36 mpaka 45, mstari wa 26, Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 45. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwaye Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu. Mara ya tatu anaomba tena akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa anajua kwamba kuna jaribu gumu lililoko mbele yake, na hakuna namna ambayo anaweza akapita katika jaribu lile pasipo maombi. Pasipo maombi. Ndugu zangu, hatuwezi kushinda majaribu pasipo maombi. Tusipoomba, maana yake ni kwamba humu ndani kunakuwa kumejaa watu ambao wameanguka katika majaribu, maana hakuna mtu awezaye kushinda majaribu pasipo kuomba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Huo ndio kweli. Na tunawezaje kumpendeza Mungu kama tushindi majaribu? Maana kinyume cha sifa, kinyume cha utukufu na heshima ni aibu. Kwa hiyo mambo yatakayokuwa yanafanyika nyuma ya pazia katika maisha ya watu waliokoka ni mambo ya aibu, lakini wakati huo wanakuja nyumbani mwa Bwana wanasema sisi tumeokoka. Wakati mjaribu akija, watu wanapigwa chini, wanaangushwa, alafu unaamka wasema Bwana nisamehe, nimetenda dhambi, Bwana nisamehe. Pana, pana, kesheni muombe Msije mkaingia majaribuni. Hilo ndilo jawabu la Mungu, na linalozidi jawabu la Mungu, sasa huyo sio Mungu. Aidha ni wanadamu wenyewe wanatafuta njia zao, au ni shetani ambaye anawadanganya wanadamu. Katika mistari hiyo ya Mathayo 26 hapo mstari wa 38, mstari 38 hapo anasema, mstari 38, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba. Nataka kuelezea kidogo hapo. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Sikiliza, nina uzoefu katika hilo. Kabla jambo baya halijaja, utaweza kuona kuna kusikia maumivu fulani ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo. Wangapi wananielewa? Aha, Mungu awabariki sana. Utasikia roho inauma, unasikia maumivu fulani. Ndicho anachozungumzia Yesu hapo, kwamba akaanza kuhuzunika moyo kiasi cha kufa, moyo ukawa unauma, kwa sababu kuna jaribu zito gumu linakuja mbele yake, na akajua hakuna namna ambayo anaweza kupita katika hilo pasipo maombi. Ndugu zangu, unaposikia hali kama hiyo, roho inauma, nafsi inauma, wakati mwingine kama ni usiku, usingizi unapaa, unashangaa tu, unasikia ni kama kuna maumivu fulani hivi ya nafsi. Kuna jaribu linakuja, liko jaribu mbele yako linakuja. Unachotakiwa kufanya hapo ili uweze kulishinda hilo jaribu linalokuja ni kuomba. Amen. Ni maombi. Lakini chanzo naanza kutafuta askofu, naanza kutafuta mchungaji, kiongozi. Yaani nasikia roho inaniuma sana. Roho, wewe, hiyo ni indicator. Hiyo ni ishara. Kuna jambo linakuja mbele yako, na jambo hilo sio jema, ni jambo lililo baya. Tenga muda, omba. Yesu akaomba usiku ule, akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu. Alikuwa na wanafunzi pale kwamba wakaombe pamoja naye ili waweze kuomba pamoja naye, wamtie nguvu. Lakini angalia jinsi ambavyo wanafunzi wale hawakuweza kuomba. Unajua, ukitegemea watu wengine wakuombee wakati vita ni ya kwako, wakati wewe ndiye uliyepewa ishara na umesikia ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako kuna maumivu na kuhuzunishwa kunakoashiria jaribu ambalo linakuja, jambo baya ambalo linakuja, wewe mwenyewe bila kupoteza muda ndiye ambaye unatakiwa utenge muda wa kuomba. Kuna jambo kubwa ambalo linakuja, na usipoangalia unaweza ukaishia humo kwenye hilo shimo. Lakini watu hawana maisha ya maombi. Utapepetwa tu na shetani, na ndivyo ilivyo. Watu wanapepetwa kila kukicha, watu wanaacha imani, watu wanarudi nyuma, watu wanalalamika. Kumbuka, kila mmoja anajaribiwa kivyake. Amen. Ndio, kila mmoja anajaribiwa kwa namna yake, na ni vigumu, kwa sababu Mungu anataka kuiona imani yako, anataka kuipima imani yako, anataka kuona kama ni yenye sifa na utukufu au heshima. Ni wewe, sio wote, ni wewe, ni zamu yako wewe. Kwa hiyo inayopimwa ni imani yako wewe, sio imani yangu mimi. Kwa hiyo unatakiwa wewe usimame katika imani uliyo nayo, jinsi unavyomjua Mungu, jinsi unavyomtumaini Mungu.
Jinsi wewe unavyosimama na huyu Yesu wako unayesema amekuokoa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wakati unabaki wewe na Mungu. Unatakiwa ubaki wewe na Yesu. Hayuko mchungaji, hayuko kiongozi, hayuko nani, hayuko yeyote yule, uko wewe na Yesu, mko wawili. Hayo ndio maisha ya kiroho yanavyokuwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye huelewi, utaanza kulaumu watu. Oh, unajua mimi yani siku hizi upendo pale kanisani hamna. Yani hamna upendo kabisa. Hilo ni jaribu lako. Mungu anataka kuiona imani yako wewe. Roho Mtakatifu anataka kuiona imani yako. Unamjua Mungu au wewe ni copy and paste, unaigiza? Ndio tutajua sasa. Unaigiza ulokole au umeokoka? Tunataka tuone, tujue. Imani yako lazima itajaribiwa. Yesu Kristo yeye mwenyewe alijaribiwa na Roho wa Mungu alimchukua akaenda akamkabidhi kwa Ibilisi. Huyu hapa Ibilisi, huyu Yesu tunakuachia, sisi tunaondoka. Akabakia Yesu na nani? Akabakia Yesu na nani? Na Ibilisi. Si Biblia inaeleza? Sasa na wewe tunataka tuone umebaki na Ibilisi, si ndio? Umebaki wewe, mko wawili, wewe na Ibilisi. Mchungaji hayuko, askofu hayuko, mke wako au mumeo hayuko, washirika hawako, kila ukigeuka huku hamna mtu. Unawapigia watu simu kimya, unajaribu huku watu hawapokei, hapa hakuna kitu, uko na Ibilisi, mko wawili. Sasa hapo ndipo tutakapojua kwamba una imani yenye kujipatia sifa, utukufu na heshima, au tutegemee aibu. Tutegemee nini? Yesu akawauliza wanafunzi wake, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja jamani? Hivi mnajua mambo atakayonipata mimi? Wanafunzi hawaelewi. Unajua mambo mengine unaweza kuwa unajua wewe mwenyewe, jirani yako hajui, aliye kushoto kwako hajui, aliye upande wote hajui. Unajua wewe mwenyewe peke yako. Wewe tu ndio unajua. Angalia hapa mstari wa 41, 40 mpaka 41 hapo. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Huo ndio muda wa chini ambao Yesu anauweka ili mtu awe na maombi yatakayomsaidia asiingie katika majaribu kila siku. Kila siku. Hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja, hata saa moja. Na watu hawaombi, hawana ratiba ya maombi. Yeye ni Mkristo, ameokoka, basi. Basi. Habari ya maombi haijui kabisa. Na ndio maana wakati mwingine tukisema maombi ni ugomvi. Oh, askofu ananifatafata mimi. Mimi nakufuata ndugu yangu, nikupeleke wapi? Mimi ninakufundisha, tunasaidiana tu. Tunafundishana tu. Kama kweli ni watu ambao tunakwenda mbinguni, lazima tuelezane ukweli. Lazima tupeane ukweli, na huu ukweli utatuweka huru katika jina la Yesu. Labda kama sisi si watu tulio miongoni mwao wao wanaokwenda mbinguni, lakini kama tuko miongoni mwao, lazima tuujue ukweli huu. Amen. Lakini sio hilo tu. Mungu anasema kwamba Jaribu lolote ambalo linakuja kwetu, jaribu hilo lina mlango wa kutokea. Mungu haleti jaribu lililo juu ya uwezo wa mtu anayehusika. Kwa hiyo lolote lile ambalo unaliona limekuja kwako, Mungu ameona hilo ni saizi yako, una uwezo wa kukabiliana nalo, na ukalifungulia mlango hilo jaribu likapita likaondoka, wewe ukaendelea na maisha yako, ukaendelea kusonga mbele kwa ushindi, ukaendelea na imani yako. Lakini huu mlango wa kutokea wa majaribu lazima tuombe. Usipoomba, hilo jaribu limeshafika nyumbani kwake, litakaa hapo, litakusumbua, litaweka maskani na makazi kwako. Mungu anasema uko mlango wa kutokea, lakini huo mlango unafunguliwa kwa maombi. Huo mlango unafunguliwa kwa maombi tu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Angalia Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 19. Wakorinto mstari wa 13, samahani. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi. Yaani shetani anapokuja kukupepeta, Mungu anajua kwamba uko mlango kutokea. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kila mtu anamletea saizi yake, anatuletea saizi. Na ikiwa tutasimama katika zamu zetu na kuomba, yeye anasema hilo jaribu linao mlango kutokea na litatoka kwetu katika jina la Yesu. Shida ni pale ambapo sasa hatuombi. Kama tuombi, maana ni kwamba hatujafungua mlango wa jaribu kutoka. Ili litoke jaribu hilo, tufungue mlango, na mlango huo unafunguliwa kwa maombi tu. Jaribu linapokuja haimaanishi kwamba sisi tumefanya dhambi. Yesu hakufanya dhambi yoyote. Amen. Na wala hakuwa mwenye dhambi na hakuwahi kufanya dhambi. Alijaribiwa, hakujaribiwa? Alijaribiwa, hakujaribiwa? Jaribu haina maana ya dhambi, isipokuwa Mungu anataka kuona imani yetu ikijaribiwa. Je, ni yenye sifa na utukufu na heshima au hamna kitu? Biblia inazungumza juu ya wachamungu wawili, mtu na mke wake, Zakaria na Elisabeti. Walikuwa watumishi. Zakaria alikuwa ni kuhani. Kuhani ni mchungaji, mtu ambaye alikuwa anafanya huduma ya upatanisho kati ya watu na Mungu. Kuhani ni mchungaji. Mke wake Zakaria alikuwa anaitwa Elisabeti. Huyu alikuwa ametokea katika ukoo wa Haruni. Haruni yule kaka yake na Musa. Katika ukoo huo ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba watu hawa walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Hawakuwa na shida yoyote, wakiendelea vema na imani. Lakini Elisabeti alikuwa ni tasa, hana mtoto. Na Biblia inasema kwamba sasa wote wawili ni wazee.
Ni wazee. Lilikuwa jaribu hilo. Hebu kumbuka, wewe ni mtumishi wa Mungu, unawaombea watu wengine wanapokea, unawaombea watu wanabarikiwa. Wewe mwenyewe huna mtoto, umemsihi Bwana, umemsihi Bwana, na sasa ni mzee na wewe ni kuhani. Hebu niambie, unaendelea kumtumikia huyu Mungu? Unawaombea wengine ambao hawana watoto, wanapata watoto. Unawaombea wengine wapona magonjwa, wanapona, lakini nyumbani mwako mtoto wako ni mgonjwa kwa miaka. Je, unafanyaje? Unaanza kumlaumu Mungu? Mungu, kwa nini naombea watu wanapona, wa kwangu haponi? Unafanyaje? Hilo ni jaribu. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba wazee hawa ambao hawakuwa na lawama yoyote waliendelea namna hiyo kumtumikia Mungu, wakiendelea na kuomba. Ukafika wakati Mungu akafungua mlango wa jaribu hilo kuondoka katika uzee wao. Ndipo alipozaliwa Yohana Mbatizaji katika jina la Yesu. Amen. Ndio hapa tunajifunza kwa hawa watu. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Luka, Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walikuwa wenye nini? Wenye nini? Wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Mungu na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana, lakini wanaendelea na utumishi, wanaendelea na huduma, hawakurudi nyuma, hawakumwacha Mungu. Walikuwa wanajua kwamba vile wanavyoendelea na kuomba, jaribu lile lina mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Ndugu yangu, jaribu lako ulilo nalo, uko mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Uko mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Uko mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Kinachopungua kwa kanisa la sasa, watu wanataka milango hiyo ifunguke pasipo maombi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana mtu ambaye ni mwombaji na mwenye tabia ya kuomba, yatakuwa yanakuja majaribu mengi sana, lakini moja baada ya lingine, yani ni kama yanapita, yanapukutika, yanakuja, yanapukutika, yanakuja, yanapukutika namna hiyo. Mtu yule bado ni mtu ambaye anasonga mbele, anaendelea mbele, kana kwamba hakuna kitu kinachotokea katika maisha yake, lakini silaha yake ni maombi. Biblia inasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Sasa sio rahisi kustahimili majaribu pasipo maombi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Yakobo 1:12. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Unaona? Kishinda hayo majaribu, kuna kuipokea nini? Taji ya uzima. Sababu Mungu aliachilia hayo majaribu kwa makusudi ili aweze kuipima imani yetu, iweze kujipatia sifa, utukufu na heshima mbele zake. Majaribu, kujaribiwa. Kwa nini majaribu? Kwa nini? Shetani kusudi lake la kwanza la kutupepeta ni Kuidhibiti imani yetu tushindwe au tusiweze kuingia mbinguni, kama Yesu alivyosema kwamba yeye amewekewa ufalme na Baba yake, na yeye ametuwekea sisi ufalme tupate kuingia tuweze kula na kunywa mezani kwake. Shetani hataki kuona sisi tunakuwa miongoni mwa watu ambao tutaingia katika ufalme wake Kristo na kuketi pamoja naye mezani tukila na kunywa. Kwa hiyo adui hilo kwanza hapendi litokee, anataka tuwe pamoja naye katika hukumu ya moto wa milele. Amen. Luka sura 22 mstari 28 mpaka 31. Luka 22 mstari wa 38 mstari wa 28 mpaka 31. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nami ninawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, ili wasiweze kuingia katika ufalme wake Kristo na kuketi pamoja naye katika meza na kula na kunywa pamoja naye. Kwa hiyo adui katika hatua ya kwanza hapendi jambo hilo litokee kwa mtu yeyote yule ambaye anasema amemwamini Yesu. Hataki ushinde majaribu, hataki akupepete kama ngano uishie, usiingie katika ufalme ule ambao Kristo ameuweka kwa ajili ya mwaminio, kwa ajili ya watu ambao wameshinda majaribu. Ataketi pamoja nao katika meza na kula na kunywa. Oh, mbinguni kuna kula na kunywa. Mbinguni kuna kula na kunywa. Wewe sio vyakula hivi ambavyo tunavizoea. Huko kuna vyakula vya aina yake vya mbinguni mbinguni, hata huwezi kuvielezea. Lakini pili, shetani anakupepeta, anakupepeta. Sababu ya pili, hataki kukuona wala hapendi kuona unaongezeka na kuzidishwa na kubarikiwa katika nguvu za Mungu. Unajua, mtu anapokuwa ameshinda majaribu, anapanda daraja, anapanda ngazi. Unakuwa tumeupendeza moyo wake Kristo, tumempendeza Mungu. Kuna baraka nyingi kwa ajili ya watu ambao wanashinda majaribu. Adui anajua kwamba kama tutakuwa ni watu wa kushinda majaribu, kuna kutarajia ustawi, kuna kufanikiwa, kuna kubarikiwa, kuna kuingia katika nchi ile ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo anatuletea majaribu, anatuletea mizigo ya Misri ili tushindwe, tushindwe, tushindwe wokovu, tusifanikiwe, tuwe tu walokole lialia. Unajua walokole lialia, yani walokole ambao yani ni walalamishi tu, ni watu wamejaa tu kulaumu wengine, ni watu wa kuonyesha tu watu wengine, ni maneno tu mengi lakini hakuna kitu. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujavuka ng'ambo upande wa pili wa lile jaribu ambalo adui ametuwekea katika jina la Yesu. Shetani alivyomjaribu Ayubu, tunajua matokeo yake. Ayubu alijaribiwa kwa mambo mabaya, watu wakamzomea. Alikuwa anaheshimiwa sana, akapoteza heshima aliyokuwa nayo, ikawa ni aibu fulani hivi wakati wa majaribu yake, lakini akayashinda yale majaribu. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu akambariki Ayubu, akampa mara ngapi? Mara ngapi? Maradufu, mara mbili ya vitu alivyokuwa navyo Ayubu akapewa sasa, kwa sababu ameshinda majaribu. Utukufu wa Mungu ukamjilia Ayubu, akawa ni mtu mkuu kuliko alivyokuwa mwanzo, kuliko alivyokuwa mwanzo. Katika kitabu hiki cha Ayubu sura ya 42 Ayubu sura ya 42 kuanzia mstari ule wa 10. Tutaweza kuona mambo baada ya Ayubu kujaribiwa ilikuwaje. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza moyo katika habari za huo uovu wote ambao Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete za dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuhu. Katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Utakuona mwisho wake Ayubu ukawa umejaa sifa, utukufu na heshima, kwa sababu aliyashinda majaribu. Mungu akaufanya mwisho wake Ayubu kuwa mkuu maradufu kuliko ilivyokuwa mwanzo, katika jina la Yesu. Sasa shetani anajua kwamba tukishinda majaribu matokeo ni kama haya. Kwa hiyo anafanya kila linalowezekana watu wa Mungu waanguke, washindwe. Hataki kuona tunaongezeka, tunazidishwa, tunabarikiwa. Hapendi kuliona kanisa la Mungu linaongezeka hata katika idadi na katika nguvu za Mungu. Hapendi. Hapendi. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 11. Kutoka 1:8 mpaka 11. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pitomu na Ramesesi. Kwanza kuona Farao anawaza kwamba hawa wana wa Israeli wataongezeka, watakuwa wengi, wakiwa wengi watakuwa na nguvu, watatushinda. Sasa tunafanyaje? Tuwatese, tuwatese wasiongezeke, tuwatese. Hivyo ndivyo anavyotuwazia shetani. Amen. Kwamba alete majaribu, alete mateso, alete matatizo yatakuzuia wewe mtoto wa Mungu usiongezeke, usibarikiwe, usiwe na nguvu za Mungu, usiwe na ushuhuda. Lakini sio hilo tu. Hapo katika kitabu cha Kutoka tumeangalia mstari wa 8 mpaka 11. Kuna mistari mingine ya kuangalia hapo hapo Kutoka hiyo sura ya kwanza. Tuangalie mstari wa 13 mpaka 16, alafu mstari wa 22. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi za mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisho wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke, ni mtoto mwanamke na aishi.
Mstari wa 16 sasa. Mstari wa 22, samahani, mstari wa 22 sasa. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Kwa hiyo Farao alitengeneza mbinu na hila nyingi za kuwadhibiti wana wa Israeli wasiongezeke, wasiwe na nguvu, wasije wakazidi wakawa wengi, wasije wakatushinda. Hiyo ni hofu ambayo shetani anayo mpaka leo. Hataki kuona watu wa Mungu wanaongezeka nguvu, watu wa Mungu wanasimama na Mungu, watu wa Mungu wanakuwa na ushuhuda katika maisha kila siku ya imani. Kanisa la Mungu linaongezeka, kanisa la Mungu linazidi katika nguvu. Kwa hiyo analeta majaribu na kutuchanganya humu ndani na kutia vurugu katikati ya waaminio na kuvuruga maisha ya watu na kuleta shida na matatizo na majaribu namna mbalimbali, ili kuzuia ongezeko la baraka, kuzuia ongezeko la nguvu na kuhakikisha kwamba watu wa Mungu hawana ushuhuda juu ya Mungu wao. Unaweza kuona? Ndio maana mtu wa Mungu lazima ujue wakati wowote unapokabiliana na tatizo lolote au jaribu lolote, ujue kwamba nyuma ya hayo ziko fikra za shetani, ziko hila za shetani, ziko mbinu za shetani. Wewe usimwangalie yule mwanadamu unayemwona mbele yako. Lazima uwe na macho ya rohoni. Toka katika mwili, angalia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yuko aliye nyuma ya hayo yote kukudhibiti usiweze kuongezeka, usiwe na nguvu za kiroho, na aweze namna hiyo kuhakikisha kwamba haufiki mahali popote. Sababu ya tatu, kwa nini kupepetwa? Shetani anatudhoofisha na kutufadhaisha kwa mabaya ili tusimtumikie Mungu wala kutenda mapenzi yake. Ni vigumu mtu aliyopo katika kujaribiwa akafanya utumishi kwa uaminifu kama walivyofanya Zakaria na Elisabeti, wakaendelea mbele katika utumishi bila lawama yoyote. Hao ni wachache sana, hao ni wachache sana ambao wanaendelea kuwa waaminifu katika majaribu. Hao ni wachache sana. Wengi wanaanza kuona kwamba hiyo ni sababu na udhuru. Mimi nina matatizo bana, mimi siku na nini, niacheni kwanza, mjue yanayonipata, niacheni. Ilipaswa hiyo ibaki kuwa wewe na Mungu wako. Acha kulalamika, acha kutaka, yaani unataka kila mtu ajue kwamba wewe unapitia katika nini, na watu waanze si kukuhurumia, si kufanya nini. Hapana, hapana. Kwa hiyo wengi wanaacha kutumika, wengi wanaacha kuwa waaminifu, wengi inakuwa ndio wakati wa kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo hayaendi sawa sawa. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka, wakapelekwa Babeli. Walipopelekwa Babeli, watu wa Babeli wakawafuata, wakamwambia, hebu tuimbieni nyimbo za Sayuni. Nasikia ni kwamba ninyi mnajua sana kuimba, alafu mnajua sana kumsifu Mungu wenu. Hebu imbeni kidogo tuwasikilize. Kwa vile waliimba, tuimbeje tukiwa ugenini huku? Hatuimbi. Wewe mtu amekupa nafasi kwake, umefika kwake pamoja na mabaya, nasikia wewe ni mhubiri mzuri sana, hebu tuhubiri sasa hapa tu. Si ndio nafasi ya kuhubiri hiyo? Sasa kwa sababu walikuwa katika jaribu kubwa, wamechukuliwa mateka, hatuimbi. Wakachukua vinubi wakavitundika kwenye miti, tuimbe nini? Aha, wanasusa hata kutumika kwa sababu ya jaribu ambalo lilikuwa limewapata. Haikuwa hivyo kwa Paulo na Sila. Amen. Paulo na Sila wamepigwa bakora, wamepigwa, alafu baada ya kupigwa vizuri sana wakachukuliwa Wakatiwa gerezani, wakafungiwa gerezani, wakakabidhiwa kwa askari magereza kwamba hawa, yani chumba cha nani wakae huko. Ilikuwa ni jaribu, sio jaribu lile? Jaribu sio jaribu? Biblia inasemaje? Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kumsifu Mungu. Wakaanza kumsifu Mungu na kumuomba. Wafungwa wengine wakakaa kimya wakiwa wanawasikiliza. Wakati wanaendelea kusifu na kuomba katikati ya jaribu, katikati ya jaribu, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mlango unafunguliwa wakati wa maombi. Ikiwa unataka kutoka katika jaribu lako, wewe omba, usiangalie hali inayokukabili, usiangalie mambo yanayokuzunguka. Ndipo Paulo na Sila usiku wa manane wakaanza kumsifu Mungu na kumuomba, wakaomba. Wakati wanaendelea kuomba namna hiyo na kusifu namna hiyo, Biblia inasema kwamba misingi ya gereza ikatikisika. Amen. Na vifungo, milango ikafunguka, na vifungo vyao wote vikalegezwa, kwa sababu waliomba wakati kujaribiwa. Mungu akaiona imani yao, akaona watu hao imani yao ni yenye sifa, tena ni imani yenye utukufu na heshima. Watu wa namna hii maombi yao lazima yatajibiwa katika jina la Yesu. Maana wanaomba wakati mgumu na wanaendelea kuamini kwamba hata katika mazingira haya bado Mungu yuko upande wangu, bado Mungu ananipenda, bado Mungu anasikia maombi na Bwana atanipigania, Mungu atanishindia hivi vita, mtetezi wangu yu hai, atasimama kunitetea katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tusio kama hao Wayahudi ambao walitundika vinubi wakasema tunaimbaje hapa, tuko ugenini. Kwani Paulo na Sila walipokuwa gerezani walikuwa nyumbani kwao? Ilikuwa ni ugenini, lakini ilitegemea na ufahamu na upeo ambao walikuwa nao watu hao wawili tofauti. Amen. Wayahudi walikuja kupepetwa, lakini Paulo na Sila kwa sababu ni watu walikuwa wanaamini katika maombi, imani yao haikupepetwa. Hata walipopigwa, hata walipotiwa gerezani, bado Yesu alikuwa ni Bwana katika jina la Yesu. Zaburi ya 137. Zaburi 137 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 137 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Wasikia mateka hawa Wayahudi. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wasikia hao wameshakwazika na majaribu. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Nitashuhudia vipi wakati mimi nina matatizo? Nifanyeje kazi ya Mungu katika hali hii? Niendeje ibada? Siendi. Siendi. Nikaombe nini? Siendi kuomba. Hivi nafikiri hasara ni ya nani? Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika kizazi hichi tulicho nacho sasa. Cha ajabu sana. Tunataka kutoka katika majaribu pasipo maombi. Haiwezekani. Bwana atusaidie. Amen. Ndipo mitume waliotutangulia wakatufundisha kwamba tunapoyaona mambo haya tusione kama ni kitu cha ajabu. Waliotutangulia wamepita huko, wamekabiliana na haya haya na ilikuwa vivi hivi, lakini tuangalie mfano wao, jinsi ambavyo wao waliweza kushinda na kupita katika majaribu haya. Tuuige mfano wao katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza Petro sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na mstari ule wa 12. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Sio ni ajabu, ni mpango wa Mungu ili imani yetu iweze kuonekana ni yenye sifa, utukufu na heshima. Majaribu yatakuja. Kwa hiyo yako mambo ya kuzingatia ili shetani hata kitupepeta asitukute sisi tukiwa ni pumba. Unajua wamama ambao tunapepeta nafaka, tunapepeta nafaka, tunaweza kuona zile pumba ndio zinasogea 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 zinasogea, alafu tunazimwaga zile mbegu zinabaki, si ndio? Tunapepeta tunapepeta, utakuta zile pumba zinasogea tena, zinaenda zenyewe, zinasogea zenyewe, zinaenda zenyewe, alafu mwisho wa siku zinamwagwa. Alafu zile mbegu nzuri, iwe ni mahindi au ni mpunga, ni mtama, ni mchele, zinahifadhiwa. Sasa ndivyo inavyokuwa. Adui anapotupepeta, wewe kama umejengwa juu ya mwamba, juu ya maombi, atapepeta, lakini hata siku moja hautoki pale ulipo kusogea kule ili ukamwagwe. Anapepeta, lakini pale ulipo utoki. Atapepeta wewe uko hapo hapo. Atapepeta asubuhi mpaka jioni, mpaka yamenishinda, anakuacha. Lakini inapokuwa ni pumba, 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 ukirusha tu hivi, wakati unapepeta, ukirusha tu hivi, zingine zinapeperushwa na upepo. Ukipepeta tena zimekimbilia kule mwishoni, mara ya pili ya tatu zimepindukia nje, biashara imeisha. Unaona, tusipokuwa waombaji tutapepetwa, ndugu zangu. Lakini tukiwa ni watu ambao tumesimama katika imani, imani yetu haiwezi kutindika. Tukisimama kwenye maombi, imani yetu haiwezi kutindika. Kwa sababu hiyo, hatuna budi kuzingatia fundisho na wito wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tuombe ili tusiingie katika majaribu. Ni maombi. Kama hauombi, nina uhakika kwa zaidi ya 100% ulishapepetwa, unasimama, unapepetwa, unasimama. Yaani ndio maisha ya namna hiyo. Safari hii Bwana anataka usimame katika maombi, usipepetwe tena katika jina la Yesu. Usipepetwe tena katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Lazima tuzingatie kiwango cha maombi cha chini ambacho Yesu aliwashauri wanafunzi wake. Akasema, kweli hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja, hata saa moja, 1 hour. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Hivyo Yesu akawashauri wanafunzi kwamba mmeshindwa katika mkesha wote huu, nimewachukua twende mkaombe pamoja nami, nikawa ninawaacha ninasogea mbele kuomba, ninyi mmeshindwa hata lisali moja katika usiku wote. Kipimo cha maombi ya mtu wa Mungu ambaye hataki wala hapendi, na hataki wala hapendi kupepetwa, na tena anataka kuiona majaribu yakipata mlango wa kutokea katika maisha yako. Unataka majaribu yapate mlango kutokea kwenye maisha yako. Kila jaribu linalokuja likutane na mlango wa kutokea. Unajua jaribu umekuja kwenda kwa mlango huo, wewe umekuja mlango huo, mlango huo, yote yanakutana na milango. Kiwango cha chini cha kuomba ni saa moja kwa siku. Naelewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndivyo alivyowaambia Yesu wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha pamoja nami hata kwa saa moja. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41. Akawaambia Wajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili hautaki kuomba, lakini mwili tunaulazimisha maombi. Lazima kujitia nidhamu hii ikiwa unataka kuwa mtu wa kushinda na tena usije ukapepetwa. Kuzingatia kiwango cha maombi ya kila siku, lakini sio hilo tu. Hudhuria maombi yanayopangwa kanisani. Maombi haya yanaleta amsha amsha kwenye maisha yako ya kiroho. Na hata kama hujui kuomba, unapojihudhurisha namna hiyo ndipo unapojifunza kuomba. Shule ya maombi ni kuomba pamoja na wanaoomba. Tuko pamoja? Unataka kujua kuomba, wewe ambatana na watu wanaoomba katika jina la Yesu. Kwa hiyo jihudhurishe katika ratiba ya maombi ndani ya kanisa. Humu ndani tunazo ratiba za mikesha yako, maombi ya mchana, tunayo maombi ya namna zote. Usiache kujihudhurisha, utapepetwa tu. Tutakuona hapo kwa muda, alafu baada ya muda tutakupoteza. Fulani hatumuoni sasa hivi na watu ambao hawaonekani wanaanza kwanza kukosekana kwenye maombi. Kwenye maombi hayupo, hayupo, hayupo. Baadaye tunamkosa kabisa katika kusanyiko, mtu huyo haonekani tena. Lakini sio ile tu, tunatakiwa kuombeana, kuombeana sisi kwa sisi na kuinuana katika maombi ili imani zetu zisitindike. Yesu alimwombea Simoni Petro kwamba imani yake isitindike, na tena yeye akishakuwa amesimama awaimarishe na ndugu zake. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuwaimarisha wengine ni yule ambaye yeye mwenyewe ameweza kujisimamia. Ndio maana tunaweza kuona kuna kundi kubwa la watu ambao hawana uwezo kuwaimarisha watu ndani ya kanisa, kwa sababu wao wenyewe bado wanahitaji msaada, wao wenyewe bado hawawezi kuomba. Unawezaje kumwimarisha mwingine? Petro aliambiwa kwamba nimekuombea wewe ili ukiongoka uwaimarishe na ndugu zako. Kabla ya kuongoka Petro asingeweza kuwaimarisha wengine. Anawaimarisha wengine katika nini? Kwa hiyo tunapokuwa na kundi kubwa la watu ambao bado hawajaongoka, yani hawajawa thabiti katika imani, kanisa hilo ni rahisi kuliona halikui, kwa sababu hakuna watu wa kuwaimarisha wengine, hakuna walimu wa kuimarisha wengine, hakuna viongozi wa kuimarisha wengine, kwa sababu walioko wenyewe hawajakuwa, ni watu ambao bado hawawezi hata kuomba. Hiyo ni shida. Na wewe ambaye umesimama katika imani, waimarishe wengine, waimarishe wengine ili wao nao wasipepetwe na adui. Tuimarishane, tuombeane, tuombeane. Yesu aliwaombea wanafunzi wake. Vivyo hivyo tunatarajiwa kwamba sisi nasi tutawaombea wanafunzi wetu, tutawaombea wale walio katika makusanyiko yetu, yawe ni nyumbani au ya kanisani, section. Tutaombeana, ni muhimu sana. Bila hivyo, Yesu aliona shetani anawatafuta wanafunzi pate kuwapepeta. Hakukuwa na namna nyingine, ilibidi lazima awaombee. Na akasema anaanza kumwombea Petro ili Petro akiongoka awaimarishe na ndugu zake. Ndugu zangu, tuombeane. Amen. Tuombeane. Ni vigumu kushinda pasipo kuombeana. Ni vigumu.
Wanafunzi walikuwa wanawaombea wengine, na hatimaye hata baada ya Yesu kuondoka, unakumbuka walitengeneza kambi, wote waliokuwa wanaokoka wakawa wanakusanyika katika kusanyiko la mitume ili waweze kuwaombea na kuwafundisha na kuwaimarisha, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba shetani anatafuta kuwapepeta na ingekuwa rahisi kuwapepeta, hivyo wakawekea ukigo wa kuwaombea na kuwafundisha. Ndivyo kanisa lilivyozidi kuongezeka kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Na hata sasa njia tuliyo nayo ni hiyo. Pendwa, shetani amekutaka wewe apate kukupepeta. Mungu anaruhusu kabisa shetani atupepete. Kwa hiyo sio swala la kukemea tu, kwanza tuijue ile kweli. Unapoijua hiyo kweli sasa unakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kumshinda adui, kwa sababu unafahamu kujaribiwa ni sehemu ya mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Imani zetu lazima zipitishwe katika moto, kama vile jinsi ambavyo dhahabu iliyoonekana yenye thamani inapitishwa katika moto, na sisi thamani ya imani yetu ni kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Amen. Na namna hiyo ndivyo tunavyoweza kushinda jaribu lilo nalo, uko mlango wa kutokea. Tatizo lilo nalo, uko mlango wa kutokea. Ugonjwa ulio nao, uko mlango wa kutokea. Iwe ni mikosi, ni balaa, ni laana, ni jambo lolote lile, uko mlango wa kutokea. Mungu mwenyewe anasema kwamba hawezi kuleta jaribu ambalo litakuwa zaidi ya uwezo wako kustahimili. Uko mlango wa kutokea. Hilo jaribu lina mlango wa kutokea. Hilo tatizo lina mlango wa kutokea. Sehemu yetu ni kama vile ambavyo tumejifunza na tumekwisha kufahamu kwamba kumbe majaribu yanaachiliwa, majaribu yanaruhusiwa ili Mungu apate kuona ile sifa na utukufu na heshima ya imani tuliyo nayo. Anaachilia haya yatupate ili aweze kuona. Sasa ni sehemu yetu, tumejifunza, tumejua ni sehemu yetu kusimama kwa uaminifu ili tuweze kushindana nayo majaribu na kumwomba Mungu afungue milango, majaribu yaondoke, yawe ni magonjwa, yawe ni matatizo, iwe ni hali iwayo yoyote ile ambayo kukabili. Hilo ni jaribu, na nakwambia jaribu hilo lina mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Lina mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Mungu wetu tunayemwamini aliyetuokoa, yeye ni Mungu aliye juu ya yote. Anapozungumza namna hiyo, anazungumza yaliyo kweli, anazungumza ulio kweli ambao mtu akiuchukua na kuuishi atayaona hayo kwa uhalisia wake yakitokea katika maisha yako mwenyewe katika jina la Yesu. Unaiamini maneno haya? Unaiamini maneno haya? Mahali pale uliposimama,